Fundi na pia kuna engineer. Umesikia mambo kama hizi?
Nimesikia.
Mtazamo wako ni yupi? Ni upi katika mambo hii, bwana mkubwa?
Unajua fundi katika hiyo profession ya ujenzi, fundi ana implement mpango ya engineer. Engineer amechora plan. Sasa fundi yeye kazi yake ni kufuata maagizo ya engineer.
Yeah.
So katika siasa pia iko hivyo. Katika siasa nilisikia Ruto akisema yeye ni fundi.
Nasema kwa hii kitu nyinyi mu relax. Nyinyi ndio mafundi.
Mimi ni fundi wa siasa. Na hapo kama kuna kitu Ruto amewahi sema ukweli katika maisha yake ni hiyo.
Kweli yeye ni fundi. Kwa mtazamo wako unaona ni fundi ule.
Yeye ni fundi. Hawezi kuwa engineer. Yeye ni fundi. Ruto ni fundi. Hakuna siku Ruto atakuwa engineer.
So iwapo angekuwa fundi, angekuwa engineer, ni maamuzi gani alikuwa anafanya kama engineer ambao unaona kama sasa yeye anafanya ambao ni makosa kama fundi, ama yeye ana implement engineer mgani ambaye ana
Unajua Ruto kama angekuwa engineer katika siasa, wacha nikwambie Justus. Do you know why Ruto was very stubborn as deputy president? Very stubborn. But Uhuru never impeached him. Unajua sababu? Na Uhuru alikuwa na hiyo uwezo wa kumimpeach.
Labda inge destabilize the country.
Hata ODM akina Orengo walisimama kwa rallies wakisema tunaenda kuimpeach Ruto deputy president. Uhuru akaweka stop akasema no.